Umesema 22. 22. Luke 22. Kuna jambo Yesu Kristo alifanya. Yaani Luke 22 verse 20. Luke chapter 22. 22. Chapter number 22 verses 20. Tutarudi hapo tena. Likewise, unaona Yesu Kristo alipokuwa anakula chakula chake cha mwisho kutujulisha kwamba kifo chake kilileta kubadilisha majira, alisema hivi. Amekaa na wanafunzi wake, akachukua mkate. Bwana asifiwe. Akaumega mkate, akawaambia, akagawa wanafunzi wake, akawaambia fanyeni nini? Kuleni mwili. Alafu hiyo tulijifunza ile siku nyingine. Alafu ya leo ni likewise, tena vivyo hivyo, also the cup after supper, saying this, this cup is the New Testament in my blood. Akachukua tena ile divai akaambia, inyweni, hii ni damu yangu. Ambia kunyweni. Kikombe nacho vivyo hivyo, baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Yaani akasema kwamba katika hii damu yangu kuna agano ndani mwake, kunyweni hii. Eh? Kiingereza inasema the cup is the New Testament in my blood. Akasema kunyweni damu yangu, hii ndiyo agano. Bwana asifiwe. Agano ambalo alikuwa anazungumzia ndio hili. Nisikilize kanisa, niko karibu kumaliza. Ukiuliza wanasheria watakwambia kwamba kuna uwezekana mtu akaandika kile ambacho kinajulikana sana kama will. Unajua kitu inaitwa will? Mm. Mtu anaweza, mzazi anaweza kaa chini na aandike aseme kwamba mtoto wangu wa kwanza ndiye atachukua tingatinga yangu, mtoto wangu wa pili pia atachukua ng'ombe, mtoto wa tatu atachukua nini. Sasa hiyo inaitwa nini? Will, anaandika. Lakini hiyo kitu haina nguvu mpaka wakati mwenyewe atakuwa amekufa ndio ianze kutumika, ndio ianze kutumika. Lakini kama ako hai hawawezi wakachukua, watachukua tu kama amefanya nini, ndio sasa watachukua. Sasa ile ameachilia hiyo inaitwa will, tena inaitwa testament hiyo. Sasa Yesu wakati anapatia wanafunzi wake kikombe hiki akasema, kunyweni hii divai, ndani ya hii damu yangu ndio kuna hiyo will. Ndani ya hiyo damu, ndani ya hiyo divai ndio kuna nini? Will. Hapo ndio utapata vile vitu ambavyo nimewaandikia viko ndani ya hiyo damu, viko ndani ya nini? Damu. Because he says, this cup is the New Testament in my blood. Hiyo will yake iko wapi? Ndani ya hiyo damu. Sasa wakati amekufa, sasa hiyo testament, hiyo will ikapata nini? Nguvu. Sasa akasema kunyweni, mwe mnakunywa hii kila mara, sio mara moja, kila mara mkikumbuka. Na wakati mnakunywa hivyo, mnapokea ile will. Mnapokea nini? Ile will. Mnapata ile testament, maana iko ndani ya hiyo damu. Sasa alichukua tu mfano huo, kasema sasa hamtahitaji kwenda kwa mwili wake mkatakate yeye. Mnapokunywa tu hii divai, ndani ya hii divai kuna hiyo agano lake liko hapo ndani. Hiyo mwili yake ni binding, inaitwa agano, haiwezi ikavunjwa. Hiyo mwili yake ni ya nguvu sana. Unajua nguvu za agano? Agano likishatengeneza haliwezi likavunjwa. Sasa akasema tumieni hii, wakati mnakunywa mnakumbuka ndani ya hii ndio agano langu liko, na agano langu ambalo liko hapa ni wili yangu kweli. Bwana asifiwe. Ndani yake kuna wili, yaani kunaweza kuwa na mengine ambayo shetani amekusudia katika maisha yako, lakini wakati unakunywa hii unapokea kujua wili yake Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maisha yako. Kama shetani amesema mtakuwa maskini, wakati unakunywa hii inakukumbusha, inasema kwamba nilikufa nikakuwa maskini na wewe ukuwe nini? Tajiri.
Hiyo agano. Na ile agano inapoingia inakuwa operation, inaanza kufanya kazi. Bwana asifiwe. Ama mnafikiria hii vitu vyakula havina nguvu? Vyakula viko na nguvu. Na viko na nguvu sana. Vyakula viko na nguvu. Uliza hawa vijana, watakwambia vile vyakula viko. Ati huyu Amos anunulie huyu dada chips. Hey, agano limefanya nini? Kwa sababu chakula iko na nini? Nguvu. Sio rahisi. Haya, kama unafikiria chakula hakina nguvu, enda ukakule chakula ya makumbusho. Makumbusho ya kwenye pale, alafu uende ukule hiyo chakula. Uone vile utatoka hapo na mapepo 16. Sababu umetimia. Ndani ya hiyo chakula kuna hiyo agano ndani yake. Kuna hiyo agano. Wakati wanakula hivyo, kama wewe mtu alikufa diabetes, unakula ukisema kwamba diabetes ibaki kwa yuko yetu. Iko ndani ya hiyo chakula. Iko ndani ya hiyo chakula. So unaona vitu zenye Illuminati ama devil worship huwa wanafanya. Wanakupatia sijui juice ukunywe au nini, keki, vitu kama hivyo. Ndani ya hiyo keki kuna hiyo agano la. Ukiwauliza wanaambia nilimuingiza kupitia kwa ile agano, kupitia kwa ile keki yenye alikula. Usikule kule tu vyakula wewe. Wewe, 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 wewe. Usikule tu ya hivi. Usikule kule tu vyakula hivi. Kwa mwangalifu. Mwangalifu. Bwana asifiwe. Sasa ndani ya hicho chakula, chakula kinabeba power.
Sana.
Hicho tu chakula yenye watu wanakula iko na power mingi sana. Inaweza kuleta uhusiano, inaweza kuharibu uhusiano. Na wengine wanakula chakula wanakosana kabisa. Inaitwa uchawi. Mtu anakula ile chakula unapata kumekosana. Nilisikia mwingine, nabii mwingine akisema president wetu alienda sijui wapi akakula chakula fulani. Sasa siku hizi hata hako kwa fahamu zake, anafanya tu mambo yake. Hiyo nilisikia tu. Chakula iko na nguvu, inaweza kubadilisha. Bwana asifiwe. Msichana anaweza kuja kwa boma yenu, wewe ndugu. Nyinyi kwenda hamkuwahi kuona nyoka. Eh? Hamkuwahi kuona nini? Nyoka. Hata mkiona mnaua mara moja, nakimbiza. Lakini labda kwa msichana kwao imekuwa na nyoka. Alafu akuje, aonekane ndugu yako. Ndugu yako mwenye ulikuwa unajua mnamuonga nyoka na yeye. Alafu ampatie chakula. Huyo ndugu yako ndiye atatetea hiyo nyoka. Hata mpaka unashangaa. Unasema ni Livingstone tu huyu ambaye ninajua huyu. Ndiye anailisha sasa. Kwa sababu ya power ya chakula. Chakula. Kimpatia chakula anabadilika. Mpaka unasema huyu is my real brother kweli. Ni huyu. Ni huyu. Ndio mama anasema amebadilishiwa maisha. Maisha. Sasa si yeye tena mwingine. Maisha ndani mwake. Kwa sababu ya kupitia kwa chakula. Food inaweza kuwa na nguvu sana. Wakati Waisraeli walipotaka waanze kuabudu miungu, maadui zao walikuwa wanatumia mbinu zote kuhakikisha wanajaribu kutumia usharati, wanajaribu kutumia chakula, chochote ili waweze kuwa, kwa sababu walijua hizo ni milango zinaleta maagano. Yesu akasema, kwa sababu kuna mambo mengi tulifanyiwa, sasa chukueni hii damu hii mnapokunywa, agano langu liko ndani ya hii. Sasa unapokunywa hii iko na power ya kubadilisha. Ile ile ya uchawi ilibadilisha ndugu yako, hii nayo tena itabadilisha maisha yako, itabadilisha. Hii damu ya Yesu inabadilisha maisha yako mpaka wakati unatoka hapa, kama ulikuwa unakubali raha zingine, unapata agano limeondoa yote. Kama ulikuwa maskini, unapata agano limeondoa. Kama kulikuwa na magonjwa ambayo umekubali ya ukoo, kupitia kwa ile agano ambalo linakwambia kwa mapigo yangu ulipata kupona, unapona saa hii, unapona saa hii, unapona saa hii. Kuna mtu alikunywa hii akasema uvimbe ilipotea kwa tumbo. Ilipotea. Ilipotea namna gani? Kulikuwa na ile agano, lakini ile agano lilipoingia na Yesu Kristo likaondoa, likang'oa takataka yote. Tunapoingia second half of this year, hii agano ambayo tunaenda kunywa siku ya Leo inaweza kubadilisha maisha yako, inabadilisha kazi yako, inabadilisha afya yako, inabadilisha masomo yako, inabadilisha nyumba yako, inabadilisha biashara yako, inabadilika. Agano. Tunataka kunywa agano sahihi. Hapa sasa sio mzaha, tunataka kuruka mwaka sisi. Sisi tunataka kuruka nusu ya mwaka. Tukitumia ile agano. Tupate agano ambalo Yesu Kristo, maandiko yanasema he died for us all. Second Corinthians 5:14. Inasema, wewe andika tu nitakwambia. Hata media sipo. Second Corinthians 5:14 inasema kwamba one died and died for them all. Kwa hivyo kama yeye alikufa, alikufa kwa ajili ya na kwa hivyo mimi sitakufa. Hata niroge sitafanya nini? Sitakufa. Kuna yule aliyefanya nini? Alikufa, alikufa. Wakijaribu kuniroga sikufi. Kazi yangu haitakufa. Kuna yule aliyekufa. Maisha yangu haitaharibika. Kuna ile maisha yangu iliharibika kwa ajili yangu. Yeye aliniendea kwanza. Yeye alinimalizia hiyo. Yeye alifanya hiyo. Ninapokunywa hii damu yake, ila agano ambalo linasema alishakufa, alikufa kwa ajili yangu, ninapata nguvu. Sasa mimi sitakufa. Sasa mimi sitaangamizwa. Sitakufa. Sisi Wakristo huwa hatukufi. Tunapumzikanga tu. Tunapumzika, yaani tunabadilishwa tu tuingie na tunaenda paradiso. Hatukufi. Hakuna mtu ataringaringa aseme mimi ndio niliua huyo mzee. Hapana. Niliwaambia Musa aliishi katika maandiko, Deuteronomy, maandiko inasema Mungu akamwambia namna gani? Panda mlima Musa uende ukufie huko juu. Kwa sababu hakuna mtu angekuua yeye. Wewe ni zaidi ya Musa. Wewe ni zaidi ya Musa. Wewe ni zaidi ya Musa. Maana Mungu anaishi ndani mwako.